Niongelee kidogo kuhusu sekta yetu ya uvuvi kwenye Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Jukumu kubwa kwenye sekta yetu ya uvuvi ni kwanza kulinda rasilimali za uvuvi zilizopo kwenye maji ya asili, lakini pia kuendeleza ufugaji wa samaki. Hivyo vyote viwili kama chachu ya kukuza uchumi wa viwanda, lakini vile vile kukuza lishe bora kwa Watanzania. Kama inavyoeleweka, nchi yetu imebahatika kuwa na maeneo makubwa sana ya maji ambayo yanaweza kusapoti shughuli za uvuvi. Kwenye ziwa Victoria tuna asilimia 51, tuna asilimia 41 ziwa Tanganyika, lakini vile vile tuna asilimia kama 18.5 kwenye ziwa Nyasa. Lakini kwenye ukanda wa bahari tuna kilomita zipatazo zenye urefu wa kilomita 1424, lakini vile vile tuna kilomita za mraba 64 za maji ya kitaifa, lakini tuna kilomita za mraba 223 223,000 za ukanda maalum wa uchumi wa bahari. Kwenye majukumu yale mawili niliyosema, la kwanza kulinda rasilimali za uvuvi kwenye maji asili. Kwenye jukumu hili tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupitia operation ambazo tunazifanya mara kwa mara, lakini kwa kiasi kikubwa kwa ushiriki wa ulinzi shirikishi kwa kutumia vikundi vya BMU katika maeneo yote nchini. Katika mwaka uliopita wa fedha tumefanikiwa sana kutokomeza uvuvi haramu kwenye maji yetu, lakini vile vile kwa wale wanaotoka kwenye maeneo ya maziwa samaki wameongezeka. Kuna viwanda ambavyo vilikuwa wanafanya kazi shifti moja, sasa hivi viwanda vile vinafanya kazi shifti tatu, wengine mpaka shifti nne. Kwa hiyo tumerudisha ajira katika baadhi ya nani. Na kutokana na kuongezeka kwa samaki sasa hivi tumeletewa tatizo lingine, wavuvi wanalalamika bei ya samaki imeshuka. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza ilikuwa kuondoa kupungua kwa samaki. Sasa tumesha nani na hili tatizo lingine nalo tutalitafutia changamoto, tutaitatua na tutaendelea. Na katika swala la uvuvi nani uzalishaji wa samaki kwenye kutumia vizimba au kutumia mabwawa, mwaka jana mpaka tulivyomaliza huu mwaka wa fedha tulikuwa na wakulima au wafugaji samaki 26,445 hivi, na kulikuwa na mabwawa yenye idadi karibu hiyo hiyo, karibu 26,700 hivi mabwawa, lakini kulikuwa na vizimba 408 na tulizalisha samaki kwenye karibia tani 17,000 18 hapo. Nchi yetu kwa sasa hivi uzalishaji wa samaki wote kutoka kwenye ufugaji na kutoka kwenye tunazalisha kama tani 389,000 mwaka jana. Na ukichukua idadi ya watu ambao tunao ukagawanya na hicho tunachozalisha, kila Mtanzania anakula kilo 8.2 kwa mwaka. Hicho ni kiasi kidogo sana, kwa sababu makadirio ya FAO, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa, linasema katika dunia ile wastani wa dunia kwenye nchi zile zilizoendelea wanakula kilo 20 kila mtu. Sisi tunakula kilo 8. Kwa hiyo katika mikakati ambayo tumejiwekea katika miaka mitatu ijayo wizarani, tunataka tuzalishe samaki wengi kidogo. Tukiweza kuzalisha tani 100,000 tukaongeza na hizi 389,000 ambazo tunazo, tutaweza kufikia kila Mtanzania kula tani kilo 10 ambazo ndio kawaida ya average ya nchi zote zilizoko za Afrika zilizoko chini ya jangwa la Sahara. Kwa hiyo mkakati wetu ni kufika huko, na tunataka kuongeza samaki kwa njia mbili. Kwanza kupitia ufugaji hasa kwenye ziwa Victoria ambako watu wanazalisha sana kupitia vizimba, lakini vile vile tuna mkakati wa kufufua shirika letu la uvuvi Tafico huku baharini, ili tuanze kuvua kwenye maji ya kina kirefu, maji yale ya ukanda maalum wa bahari ambao mpaka sasa hivi hamna Mtanzania yote ambaye amewekeza kule, sio taasisi ya serikali wala sio watu binafsi. Kwa hiyo tunaanzisha Tafico, tunaifufua Tafico, na kwa kuanzia serikali inanunua meli mbili ambazo zitaanza kufanya uvuvi kule kwenye maji mengi. Kwa hiyo huo ndio mkakati ambao tunao wa muda mfupi wa kuongeza hicho kiwango cha samaki, angalau tuweze kuongeza lishe tufikie zile kilo 10 kwa kila Mtanzania kwa mwaka.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.